Nyanyua juu. Sema, Bwana Yesu, ninayo furaha ya kukutolea sadaka hii kama ishara ya mimi kufanikiwa kuanzia tarehe ya sasa. Fungu langu la kumi likanene mema kwa ajili ya kurudisha nafsi yangu. Sema, nafsi hai ikajidhihirishe kwangu kupitia sadaka hii. Sema amen. Toeni taratibu, usisongamane. Ndio unaweza kupokea nafsi hai. Hiyo damu ya Yesu leta kwetu. Toa mara moja, haraka kidogo, niweze kuachia waimbaji waende. Siweke madhabahuni. Unaweza kukaa naye tu pale. Basi wengine shikeni sadaka zenu mara moja. Sadaka ni uhai. Nyanyua mikono hapo hapo, mtu anayetoa dhabihu hii. Dhabihu ndio maana nilitaja hapo kuna sadaka na dhabihu. Baba, sadaka hii ambayo watu hao wanaenda kutoa itakuwa sadaka ya kuingiziwa roho msafi kutoka kwako, kutoka mbinguni, ambaye roho huyu anaongozwa na malaika yule wa farasi wa moto, ambaye malaika wa farasi wa moto akishapigana vita, basi roho uhai, roho msafi anashuka kwa ajili ya kuwaingia watu. Kila anayetoa sadaka hii Mungu akapate kutakaswa na kuwekwa huru. Sema amen. Ngojeni kidogo, kidogo tu kwanza, dakika moja. Naomba hiyo damu ya Yesu. Naomba watu wanne, kwa sababu kitu kilichokuwa ndani ni kikubwa mno. Ile damu ya Yesu naomba. Naomba wanaume kidogo wasimame nyuma. Yei, unaposikia sauti nyanyuka. Mpaka nikuite tu. Nyosheni mkono huku. Hii ni karama ya maarifa. Sema Bwana Yesu. Yeye msimsogeleeni, kaeni mbali kidogo tu. Anaitwa nani mama? Mnamjua jina? Wewe pepo na kuamuru, sema jina. Sema jina. Anaitwa nani? Nakuja kukuua. Ah, sema. Anaitwa nani? Anaitwa Queen. Queen Eni. Na sawa. Unaliamuru pepo, linasema nini? Nasema jina. Queen. Na leo Queen ataenda kukutafuna leo. Sasa nyoosha mkono. Sema Bwana Yesu, tunaamuru hii damu ya Yesu ikawe nyundo, ikawe na moto wa kuua mapepo ya kikahaba ndani ya huyo dada, ikaue mapepo yanayovuruga ndoa ya mama yake na ndoa ya baba yake, ikaue mapepo yaliyosimama ndani yake yakamzuia asipate mume kwa wakati, kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu, pokea mume. Damu ya Yesu, fungua kila kitu. Damu ya Yesu, badilika hapo uliko. Wini, sogea huku. Sogea kwanza Wini, kabla sijamnywesha Wini. Leo utashangaa. Naomba mkono wako. Ah, sio mikono mingi, mimi mmoja tu. Sema wewe damu ya Yesu, ngoja ukawe nyundo ndani yangu, ukanitakase, ukaniweke huru. Inama isikuchafulie nguo. Ehe, unaona? Jamani, mmehakikisha wenyewe? Mmehakikisha? Ndio. Kunywa ameshindwa kunywa, si ndio eh? Sawa sawa kabisa. Ah, si. Mbona naona wivu tena kuitoa? Hebu nitafutie bakuli ya seni lijawe. Sitakubali. Hata hamna mwenye nani jamani. Ngoja eh. Nafanyaje? Ngoja. Unajua kidogo ningekuita Monica. Sasa nyanyueni nimnyweshe. Tunataka harusi hapa. Ni binti mzuri tu wa Kisini wa Kimeru. Na Meru wanapojua kuchangia ndio watamremba kweli kweli.
Pepo huwa linaringa mara nyingine, naona hapa huwa linaringa mara nyingine. Sasa naomba wanaume kamateni sawa sawa. Kamata pua ndo anaweza kunani. Shika nani? Mama Mameru utachafuka na unaenda kwenye. Naomba mwanaume mmoja. Mameru utachafuka kule watakushangaa. Njooni wanaume watatu. Jamani wanaume ni wavivu. Msogezeni hapa kwa kuhani. Leo umekuja mbele ya msalaba na kupandisha msalabani, ndio. Sasa mwanamke wewe nani, ingia hapo katikati. Ingia hapo katikati, kamata. Sasa mwanaume kamateni kichwa. Haya, kamata hiyo pua. Pua tu. Sasa weka. Kamata tu ndio. Hivyo hivyo shika pua mpaka ameze. Usiachie hata meza. Tayari umeshaenda. Free. Sawa. Tena Bwana makofi. Ujuaje umefanyaje? Hii sio acha nitaikumbatia sana. Njoo Winnie. Winnie kwa hapa. Njoo mama. Naomba watu wa kukaa nyuma yake. Nawe Winnie sasa tunataka na wewe uolewe sasa. Uje na pipi. Si unapenda mama? Kikapu hapo amekufunga pi pi pi. Au mimi jakatari. Jakatari. Haya, nyosheni na yeye. Sogea kwangu. Nyanyua mikono yako. Gusa hii, gusa. Gusa na miguu. Mfunge hiyo kanga. Hivi unaona hivi? Angalia. Yaani unagusa, angalia hizi ncha zako ziguse hivi. Sasa nyanyua mikono yako juu. Angalia. Ndoto yako inabadilika sasa. Sasa hivi kila kitu kinabadilika. Wewe angalia tu. Mimi sitaomba kihivyo, lakini ile damu ya Yesu itafanya kazi. Mimi naielekeza tu. Naona, angalia. Naona. Ungua. Ungua. Kwa nini umekamata ndoa yake? Mvueni hivi viatu. Nauliza, kwa nini umekamata ndoa yake? Kwa sababu gani? Kwa nini umekamata ndoa yake? Jamani, mmeona nimeomba hata. Ndio hivi sasa huko. Unasemaje? Wewe acha kuruhusu hapa sio baa. Hapa sio baa. Piga shia kwa jina la Yesu. Piga ng'oka kwa jina la Yesu. Piga kwenye huo mti ambao mmemweka kwa jina la Yesu. Piga. 1 2 3. Pa! Chia free. Mwambie amke. Amka dada. Mwamsheni msaidie. Mgeuze, mgeuze alale na tumbo. Mwacha aongee na watu wake huko, akishamalizana taachia. Si ndio jamani? Watu wa sadaka waje. Waimbaji, ngojeni kwanza waimbaji watoe. Pandeni waimbaji mara moja, njoo toeni haraka kidogo. Mwacheni aongee na watu wake kwanza, washauriane kwamba wataendelea kukaa, wataendelea kuondoka.